Kama ni mara ya kwanza, usisahau kusubscribe, kushare na kucomment. Kandamiza alama ya kengele hapo chini uwe wa kwanza kupata matukio ya leo na yajayo. Karibu sana. Za leo brother.
Hapo hapo.
Watanzania wanakujua kwa majina mengi kutokana na filamu zako ulizozifanya, maana umefanya filamu nyingi tofauti tofauti, ila hawajui uhalisia wa jina lako. Labda kwa majina yako tafadhali.
Mimi majina yangu naitwa Msewa Kamanda Baruani.
Msewa Kamanda Baruani, hilo ni jina halisi. Ina maana hii Kamanda tunayoiona katika kampuni yako ni jina halisi kutoka katika familia yako.
Yeah, ni jina la katikati na ni jina la baba yangu, mlezi wangu, mzazi wangu, na ndio maana nimempa cheo hichi kikubwa kwa sababu yeye ni kila kitu kwangu.
Asante sana, asante sana. Tunashukuru kwanza kwa ukaribishaji wako, tunashukuru pia kwa ushirikiano wako, kwa sababu kuna wengi tunawatafuta, kunakuwa na changamoto tofauti tofauti ya kupata kuzungumza nao, lakini tunashukuru kwa kutenga muda wako ili kulizungumza hili. Sasa mheshimiwa, nilikuwa nahitaji kujua labda kwenye swala la tamthilia, una muda gani kwenye tamthilia? Yaani historia yako fupi kuhusiana na swala la tamthilia.
Actually, mimi kazi hii ya uigizaji na takriban zaidi ya miaka 12 almost au 10, kwa sababu mimi sijaanzia hapa Dar es Salaam. Mimi nimeanzia Mwanza sana,
Ndiyo.
na nimeanza 2006, 2007, 2008. Ndani ya miaka hii mimi ndo nimeanza sanaa ya uigizaji nikiwa mwanafunzi mdogo, nikifundishwa na walimu tofauti tofauti mbalimbali. Lakini katika safari yangu hii haikuwa imeishia pale mjini Mwanza. Nikawa nimeshift kutoka Mwanza kuja Dar es Salaam. Hapa napo nikakutana na walimu tofauti tofauti wengi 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 sana. Nikafikia sehemu moja inaitwa Jakaya Theatre Arts. Ili nafikiri ilikuwa ni kundi kubwa sana, ni kundi moja maarufu hapa Dar es Salaam, na lilikuwa linafanya maigizo ya uigizaji ya series pale ITV, na mimi nikiwa ni mmoja wapo. Lakini kadri muda unavyokwenda ndipo hapo nilipoanza safari nyingine mpya ya kuproduce filamu, na mpaka leo ni producer.
Aha, kumbe ni producer mkubwa sana. Unadhani kwenye hii kazi ya filamu ambayo unaifanya kuna changamoto gani hasa kwa upande wako brother?
Actually changamoto zipo kwa sababu hakuna kazi inayokosa changamoto. Changamoto zipo nyingi, na ndani ya changamoto hizi kwa sababu sisi tumeumbwa kwa ajili ya kupambana na changamoto, na tunapoziona changamoto tunapaswa kuziondoa. Sasa changamoto zipo nyingi, lakini hazituzuii sisi kufanya kazi. Changamoto ya kwanza ni kwamba unaweza kufanya kazi kwa ukubwa, lakini ile kazi inapofika mtaani ikawa sio kubwa kama unavyofikiria. Lakini tunatumia gharama nyingi kufanya hizi kazi, lakini gharama tunazoingiza si nyingi kwa kiasi hicho. Unajua uandaaji wa filamu una hatua kubwa sana, na kila hatua unatumia gharama. Lakini unapokwenda katika kuwafikishia wale waangaliaji kazi yako, unatakiwa uingize kiasi. Kiasi unachoingiza si kikubwa cha kufanya wewe kuishi maisha ambayo at least unaweza kuonekana kwamba yes, yule ni mwigizaji, yule ni producer. Na hapa ndipo tunapopata changamoto. Lakini tuna changamoto zingine ni ndogo ndogo sana, ambazo unajua wasanii wengi wa Tanzania wanatokea katika maisha magumu sana. Maisha yao kiuhalisia, ukiwa unawaangalia kwenye screen unaweza ukasema yes, huyu mtu anatokea kwenye maisha mazuri, lakini kiuhalisia maisha yake ni magumu. Sasa yale maisha yake, ugumu wa maisha yake, wewe unaokwenda kuproduce na unaenda kumshirikisha huyu mtu, unatakiwa ujue kwamba huyu mtu anatokea kwenye maisha magumu, ni namna gani naweza kuishi naye, ni namna gani naweza kumsaidia ili kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Lakini ndani ya maproducer, ndani ya tasnia hii, kuna mtu anaweza akakusanya watu akafanya nao kazi, lakini mwisho wa siku kile anachokipata anaenda kuchukua yeye na familia yake. Wale watu hawapi hata shilingi 100. Huu ni ukosefu wa hekima, ni ukosefu wa busara, na unawarudisha nyuma wale waigizaji, kwa sababu kuna leo, kuna kesho na wana familia zao. Kwa nafikiri hizi ni changamoto na ni nyingi, hatuwezi kuzisema zote kwa sababu muda huu utakuwa hautoshi, maana tunaweza tukawa na siku nzima tunazungumza changamoto tu.
Sawa sawa. Tunaona siku hizi filamu za nje huwa zina hit sana hapa Bongo.
Na vipi kuhusiana na nyinyi soko lenu la filamu? Nadhani hizi filamu za nje zinazokuja hapa, kwa mfano series kutoka huko Korea wapi, zinaonyeshwa kwenye channel tofauti tofauti, zinaathiri vipi soko lenu la hapa ndani?
Shortly kwanza niseme kwamba sisi zile hazituathiri, zinatusaidia. Kiupande wa soko zinatuathiri kwa sababu walaji wetu wanakuwa wanapenda zaidi zile za nje kuliko za kwetu. Lakini hili kwetu sisi haliwi kwetu sisi ni hasara, natakiwa liwe ni faida, kwa sababu tunapoona ile changamoto tunatakiwa sisi tuitumie kama advantage ya kupambana ni namna gani tunaweza tukatoka hapa kusogea mbele. Unajua wenzetu wameendelea kuanzia kwenye budget, sawa, eh?
Ndio.
Kwenye production na kwenye kila kitu cha post production, yani uandaaji wao ni mkubwa mno. Umeona, mtu anaweza akatumia dola milioni 100 kuandaa sinema, dola milioni 100, wakati sisi sasa tunatumia budget za kawaida sana. Kwa hiyo tukiwa tunawachukia wale, tukisema kwamba wanakuja kutuharibia soko, sisi tunakosea. Ila tunapaswa tujifunze kutoka kwao, wanawezaje kufanya vile vitu na sisi tufanye. Kwanza tunatakiwa tuwa encourage watu wetu kwamba jamani, tunaweza, japokuwa wale wanafanya, hata sisi tunaweza. Tuwaangalie wale wamewezaje, ili na sisi tufanyeje, tuweze kusogea mbele kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine.
Sawa sawa.
Lakini kimsingi tukisema wale tuwaondoe, bado haitotusaidia, kwa sababu bado tutabaki nyuma, tutakuwa primitive, tutakuwa ni watu ambao tuna tasnia ya hovyo. Unajua, ukichukua East Africa hii, nataka nikupe uipate hii East Africa yetu, ukiichukua katika maproducer wa ndani, sio wa nje, wa ndani, sisi Tanzania ni namba moja. Chukua Kenya, chukua Uganda, chukua Burundi, chukua Kongo iliyoingia katika East Africa.
Ah?
Hizi ukanda huu wa SADC wote ukiuchukua, sisi Tanzania ni namba moja kwa waigizaji wa ndani na maproducer wa ndani.
Okay. Vipi brother, umeoa?
Yes, mimi nimeoa.
Unaweza kumaintain vipi baina ya majukumu ya kikazi pamoja na familia? Maana vijana wengi siku hizi tunaona wana bana masala ya kazi kidogo yananiweka nje na swala za familia bana, familia zinayumba sana, hususan kwa nyinyi waigizaji, watu wa Bongo Flava, yani watu wanaojihusisha sana na sanaa. Kwa upande wako likoje hili brother?
Actually, unajua ndoa ni commitment. Sawa, eh? Lakini ukiona una commitment alafu unashindwa kuihifadhi, kuilinda, wewe bado hukuwa tayari kwenye swala hilo. Mwigizaji yoyote ambaye anaingia kwenye mfarakano katika masuala ya kindoa na kazi yake, maana yake ameshindwa kutambua hivi ni vitu viwili tofauti. Ndoa ni majukumu ya kidini, ni majukumu ya kiutu, ya kibinadamu, lakini kazi ina upande mwingine kabisa na ndoa. Kwa hiyo unapaswa kujua kwamba kazi yangu ni hii, ina mipaka yake, na ndoa yangu ni hii, ina mipaka yake. Kwa hiyo ndoa yangu nikirudi nyumbani itabaki kuwa ndoa, lakini kazi yangu nikifika kazini itabaki kuwa kazi. Kwa hiyo kazi na ndoa haviingiliani.
Kwenye kazi yako ya uproducer brother, ushawahi kufanya na wasanii gani wakubwa ambao wametengeneza tamthilia kubwa hapa nchini na ni maarufu sana?
Actually nimefanya na wengi. Before mimi sijawa producer, nimewahi kufanya kazi na Rich Rich Single Mtambalike. Nimeisahau kidogo aina ya filamu, lakini kama sijakosea inaweza ikawa ni Ndoa Yangu. Lakini nimewahi kufanya na Haji Mboto katika sinema inaitwa Kibajaji, na zinginezo. Lakini tukirudi kwenye upande wangu, wakati mimi nimekuwa producer, nimewahi kuproduce na wasanii mbalimbali akiwemo marehemu. Nimepata nafasi, unajua mimi ni kati ya watu nimefanya kazi na mtu mmoja bora sana hapa Tanzania. Mimi nimefanya kazi na King Majuto, na mimi nikiwa ni producer, na nimefanya naye. Bahati nzuri nilipata nafasi ya kushiriki katika sinema mwenyewe, nikiwa kama main character. Nimefanya na King Majuto, nimefanya na mtu mmoja kutoka Tanga anaitwa Lukei Lukamo. Sawa, sinema ilikuwa inaitwa Wakishua. Nafikiri imetoka 2016 nafikiri kitu kama hicho sinema. Baadaye nikaja nikatoa sinema inaitwa Kituo cha Kati, nikifanya na Tini White, nikafanya na Ringo. Baadaye nikaja nikafanya sinema inaitwa Toki Mtu, Nimefanya na mtu mmoja wa comedy anaitwa Mjomba Kalokola na wengineo wengi. Siwezi kumkumbuka kila mtu kwa sababu inahitaji kidogo uanze kupekua katika makabrasha. Lakini nimefanya nao wengi na watu niliofanya nao ni promising actor na wana career nzuri na wana image nzuri kwenye jamii. Kwa hiyo kimsingi yeah, kuna kitu nimefanya.
Kwenye wasanii ambao umefanya nao wa Bongo Movie hawa, namaanisha wa kike, wa kiume, hivi ni msanii gani ambaye ulipenda sana kufanya kazi yake? Yani ukasema hii kazi naifanya, yani napenda hasa kufanya kazi yake. Simaanishi wengine hujapenda, hapana, lakini inatokea tu ile passion ya kwamba huyu mtu nilikuwa na wish sana kufanya naye kazi yake.
Actually ni Richi Singo Mtambalike. Kwa sababu unajua Richi Richi mimi mara ya kwanza ninakutana naye, nilikutana na Richi Richi mimi nikiwa msanii mchanga mdogo, na ni miaka mingi, nafikiri ni 2006, 2006 na 7. Nimekutana naye Mwanza, mimi nikiwa bado sijawa mwigizaji. Na bro nilimfuata nikamwambia, bro nataka niwe mwigizaji.
Sawa sawa.
Akanambia bro, kwa sababu umenifuata, nilimfuata hotelini kwake. Akanambia nakwambia hichi leo, na hata kesho nikikutana naye tena nitamkumbusha. Aliniambia yeye, aliniambia ninakwambia hichi leo, kama utaifanya hii kazi vizuri kwa moyo mmoja na kwa uwezo wako wote, basi utakuwa mwigizaji mkubwa sana.
Sawa sawa.
Hili neno liliishi mioyoni mwangu mpaka leo. Mimi nakuwa producer nalikumbuka mbili mitatu, lakini nalikumbuka na mpaka leo mimi nimekuwa producer kweli, kwa sababu nilikutana naye nikiwa ni mtu tu wa kawaida, sijawa hata mwigizaji, ila nilikuwa na talanta.
Sawa sawa.
Yeah.
Ni kati ya wasanii wa Bongo Flava, Bongo Movie namaanisha, sorry. Kwenye wasanii wa Bongo Movie unadhani kwa sasa ni wasanii gani ambao unaona kwamba yes, huyu msanii anaenda vizuri? Kwa sababu tunaona wapo akina Madebe Lidai, kuna akina PhD Hemedi, lakini kuna wasanii tofauti tofauti akina Gabo Zigamba. Unadhani ni msanii gani unamwona kabisa huyu atoke nje na maadili na kutokana na talenti yetu ya uigizaji, huyu jamaa yuko vizuri, yuko straight kiasi kwamba hata mtu mwingine akiwa anamwangalia okay.
Actually mimi kwangu, mimi niko tofauti sana unajua eh? Mimi jicho langu kwa kuangalia namuona mdogo wangu mmoja anaitwa Sadam Nawanda. Mtoto mmoja wa Kimakonde ambaye sasa hivi yuko vizuri sana. Amefanya series inaitwa Single Mama ya Jacob Stevens. Alafu akafanya series inaitwa ya nyuma yake ilikuwa inaitwa I don't know ilikuwa inaitwaje, lakini ni ya JB tena. Umeona eh? Lakini sasa hivi yupo kwenye series nyingi, tunafikiri Jua Kali, yupo kwenye Sinia, anaitwa Sadam Nawanda, mtoto mmoja wa Kimakonde, anafanya vizuri sana sana.